Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imefanikiwa kuwaondosha wanafunzi wote wa Kitanzania wanaosoma nchini Sudan. Safari ya kurejea nyumbani ilianza Khartoum kwa mabasi majira ya saa 7 na dakika 30 mchana ya Aprili 24, 2023 na kuelekea mji wa Al Qadarif ambao upo takriban kilomita 420 kutoka Khartoum. Msafara ulifika Al Qadarif usiku na kulazimika kulala kutokana na usalama na kuondoka asubuhi ya tarehe 25 Aprili 2023. Kutoka Gondar, Watanzania 200 na raia 10 wa nchi nyingine za Afrika walisafiri kwa ndege kwenda uwanja wa Bole Addis Ababa. Kutoka Addis Ababa wamechukuliwa na ndege mpaka Tanzania ya ATCL Dreamliner katika uwanja wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Huyu hapa ni waziri akielezea juu ya mapokezi hayo ya Watanzania hao na raia wengine 10 wa nchi nyingine za Afrika.
Asante sana sana. Kwanza niwashukuru nyie kwa kuendelea kufuatilia zoezi hili ambalo limekuwa sio rahisi. Najua baadhi yenu pengine mmekesha hapa mkiwasubiria raia wetu. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimewaeleza tulivyokutana siku mbili zilizopita kwamba zoezi la kuwarejesha raia wetu walioko Sudani kutokana na hayo mapigano yanayoendelea limeanza, na tulitarajia pengine wangefika jana, lakini kutokana na changamoto hizo hawakufika. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba amewezesha sasa wameweza kufika nyumbani salama. Kabla sijaendelea, labda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali raia wake. Amewapigania, sio mchezo. Zoezi hili halikuwa rahisi hata kidogo. Kama nilivyoeleza juzi, tulianza kusafiri tangu tarehe 24 na tukitarajia kwamba wangefika tarehe 25 na kuendelea, lakini kutoka utaratibu tulioutumia, usafiri tulioutumia, kwanza ni kwa mabasi kutoka Khartoum mpaka mpakani mwa Ethiopia panaitwa Matema, ambayo ni umbali wa kilomita kama 900. Kwa akili ya kawaida unaweza kusema ndani ya siku moja wangeweza kufika pale, lakini hawakuweza kufika kutokana na changamoto za kiusafiri. Walianza safari mchana, wakalala katikati, kesho yake tarehe 25 wakaweza kufika hapo Matema. Hapo ni mpakani. Kuna taratibu pia za ki immigration ambazo pia tuliiomba serikali ya Ethiopia na Mheshimiwa Rais mwenyewe aliiomba serikali ya Ethiopia kuhakikisha kwamba raia wetu wanaweza kupata huduma zinazotakiwa na waweze kupita pale bila matatizo. Na kweli tunaishukuru serikali ya Ethiopia kwa kutuwezesha kuweza kuwawezesha raia wetu kupita. Kwa hiyo baada ya kufika pale Matema, ilibidi wasafiri tena kwa gari mpaka uwanja mdogo ambao unaitwa Gondar. Uwanja huo tungeweza kuutumia kuwachukua raia wetu moja kwa moja kuwaleta hapa Tanzania kwa kutumia ndege yetu ya shirika letu la ndege la Tanzania, lakini uwanja ule ni mdogo. Kwa hiyo ilibidi sasa tukodi ndege nyingine pale ambayo iliweza kuwachukua raia wetu kutoka pale mpaka kuwafikisha Addis Ababa. Kwa hiyo zoezi hilo, kwa sababu ni ndege ndogo na raia tulioweza kuwaleta hapa ambao tunapokea ni 206, haikuweza kufanya safari moja, ilibidi ifanye safari mbili. Kwa hiyo waliweza kufika pale asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, ambapo baada ya kufika pale sasa wamekuta ndege yetu iko tayari, ndege ya shirika letu la Tanzania, na imeweza kuwachukua na kuwafikisha nyumbani salama. Wote wako salama, ni raia 206, kati yao ni wanafunzi ndio wengi, lakini pia na maafisa kutoka ubalozi wetu wa Khartoum Sudani na baadhi ya raia wachache. Wote wako salama, wako kama wawili mmewaona kwamba wakichukuliwa pia kwa wheelchairs ambao tayari tumekwisha fanya utaratibu wa kutoka hapa moja kwa moja ambulance iko pale inawapeleka hospitali waweze kupata matibabu au huduma, lakini hali zao sio za kutisha. Katika hali kama hii kutakuwa na mishtuko, kwa hiyo kuna wale watakaoshtuka ambao watahitaji kupata huduma baada ya hapo, lakini hapo ndio tulipofikia. Tunawashukuruni sana, tunamshukuru sana jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufikisha hapa leo. Tunafurahi, tunatabasamu. Haikuwa kazi rahisi. Nafikiri juzi mliniona sura yangu ilikuwa haina uwezo wa kutabasamu, lakini leo naweza kutabasamu kwamba raia wetu wameweza kufika. Asanteni sana. Sijui kuna swali?